Bila shaka ni siku ya 21 ya mwezi Novemba mwaka 2025. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu sana, tuandamane kwa takriban saa 2 hivi nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Amu ambako wanasherehekea tamaduni na hifadhi zao za Lamu. Tutaelekea hadi katika maeneo ambayo ya hapa jijini Nairobi. Je, kumefanyika nini kuhusiana na masuala yanayofungamana na hali ilivyo kule Tanzania? Wanaharakati wamefanya nini hapa Nairobi? Tunazo taarifa hizo na nyinginezo ambazo tumekuandalia wakati huu na hadi hapo mwendo wa saa 7. Karibu sana, mimi naitwa Yeri. Tuanze na hili. Kwenye hotuba yake kwa taifa bungeni, Rais William Ruto alichora taswira ya taifa linaloimarika kiuchumi, ishara tosha kwamba Kenya sasa imejinusuru kutoka eneo hatari la uchumi kudorora kulingana na takwimu zake, ila kwa mwananchi mambo kwa ground ni tofauti kama wanavyosema Wakenya. Leo tunaangazia ripoti aliyotoa rais na kuiweka kwenye mizani iwapo takwimu alizotoa ni za kweli. Clement Masombo anaarifu.
Madai ya rais kuhusu uchumi kuimarika yaliegemea data rasmi. Kulingana na thibitisho tulilofanya, madai kuwa mfumuko wa bei umeimarika kutoka asilimia 9.6 mwaka 2022 hadi asilimia 4.6 mwaka huu ni ya kweli. Rais pia aligusia suala la bei ya shilingi ya Kenya kuimarika dhidi ya dola ya Marekani ambalo pia ni kweli. Alipoingia mamlakani, bei ya dola ya Marekani nchini ilikuwa takriban shilingi 160, ila sasa bei imeshuka hadi shilingi 129. Taarifa kuwa uchumi wa Kenya umeimarika miongoni mwa mataifa sita bora barani pia ni ya hakika kulingana na ripoti ya shirika la IMF. Hata hivyo, kuna baadhi ya mambo ambayo rais aliepuka kuyataja. Suala la deni la umma ambalo sasa limekuwa donda ndugu.
In that span of less than 3 years, Kenya has borrowed 3.8 trillion Kenya shillings. And therefore, Kenya is borrowing 1.25 trillion Kenya shillings every year. And therefore, the money Kibaki borrowed in 10 years, we are borrowing every year. The people who are dealing with our debt, no one anakuzuia kukopa. But please let us maintain, as we have done in the past, only one book of debt. And this issue, again, was just discovered in Kenya last year. Since actually this year, 2025, since independence, we have never done securitization. We have never done those kind of bonds. It is important that when we get a squeeze on the normal borrowing, let us not expose Kenya by opening other secret illegal books of loans.
Deni la umma la Kenya limepanda hadi shilingi trilioni 11.5 likikua kwa kasi kuliko uchumi wa nchi, hasa kutokana na riba ya juu inayolipwa. Mwisho kabisa ni kuhusu gharama ya juu ya maisha. Huku uchumi ukionekana kuimarika, gharama ya maisha pia inakuwa kwa kiwango kikubwa sawa na viwango vya umaskini. Kulingana na takwimu za sasa, viwango vya umaskini vimepanda kutoka asilimia 38 mwaka 2022 hadi asilimia 49 mwaka huu, ishara kwamba jumla ya nusu ya idadi ya Wakenya wanakumbwa na umaskini. Clement Masombo, KTN.